Aliye haki yangu. Je, yuko mtu miongoni mwetu ambaye huenda anafanya kazi, lakini katika kazi anayoifanya anapitia changamoto nyingi? Inawezekana amefikia hatua ya kupandishwa daraja kazini, lakini haoni akipandishwa, miaka inayoyoma. Lakini yuko mahali hapa ambaye anatoka kazini, kazini kwake kuna changamoto, anatamani Mungu aingilie kati na kazi yake iwe na amani. Hapo hapo yuko mtu anafanya biashara, lakini biashara zake zimedorora, hajui afanye nini. Inafika mahali anashindwa, anatamani hata angefanya vitu vikubwa kwa ajili ya Yesu, lakini anashindwa, maana hali yake ya uchumi imeyumba. Kama unahitaji Bwana afanye kitu, na wewe kimbia haraka, kimbia haraka, tuombe pamoja nawe. Wimbo namba 135. Saa heri ya maombi sasa kwako tunarudi. Njoo kwa Yesu. Sumbuko ya kuondoa shida zetu na pungufu taabuni mara nyingi. Njoo kwa Yesu, mwambie Yesu peke yake. Zetu zimepona mashakani tumeshinda wakati wa saa tamu. Wewe ni mwanafunzi, neno lake, hivyo tumwekee yote wakati wa saa tamu. Saa heri ya waimbaji, niwekeni njia hapa katikati hapo. Tutazidi kuingia bomani mwetu na huyu apewe kiti kabisa, apewe kiti akae hapa. Tuishapo mwendo, Yesu atatusikia, tutatafuta daima na tutakapokutana tutamwona saa tamu. Watu wa Mungu, leo ni siku wewe unakuja unapita hapa na mchungaji Mgala ndiye atakuwa anawapokea hapa. Unapita unaingia hapa. Umechoka je, umesumbuka? Je, yuko mtu ambaye anasema na mimi nahitaji kubatizwa? Rafiki, Mungu akubariki sana. Je, yuko mtu mwingine? Njoo kwa Yesu. Yesu pekee. Mwambie yeye. Je, yuko mtu mwingine? Njoo, nasubiri wewe, kimbia haraka. Hii ni saa ya kukimbia kwa Yesu Yesu haja ya moyo wako. Shida na majonzi, mwambie. Yuko mtu anawaza, je, kiongozi wangu wa dini atanionaje? Mchungaji wangu atanionaje? Baba yangu atanionaje? Mjomba wangu atanionaje? Rafiki, huu sio wakati wa kujiuliza maswali, ni wakati wa kuamua katika moyo wako ya kwamba unahitaji kumfuata Yesu. Njoo, tunaimba hivi kukusubiri. Naona kuna mtu yuko katika bonde la kukata maneno, anajiuliza iweje? Roho Mtakatifu msaidie mtu huyo apate nguvu kwa jina la Yesu. Na rafiki kama Yesu, mwambie Yesu pekee. Maisha ya wasiwasi, maisha ya magonjwa, maisha ya umasikini, Bwana anatamani kuyabadilisha mchana wa leo. Kwa nini usimpatie moyo wako? Kwa nini usikubali kubatizwa hivi leo ili ujiunge na jeshi kubwa la wasafiri wa kwenda mbinguni? Batizwa. Yuko mtu mmoja tunamngoja mahali hapa. Yuko mtu mmoja. Je, yuko mtu? Nyosha mkono mahali pale ulipo, mimi mwenyewe nitakuja kuchukua. Nyosha mkono. Nyosha mkono nikuone. Ambaye unataka kubatizwa pamoja na watu hawa wa Mungu leo hii ubatizwe. Nyosha mkono. Nyosha mkono. Nyosha mkono wako. Bwana akubariki sana. Nataka niombe na watu ambao wanasema mimi sitaki kubatizwa leo, lakini ninatamani nikae miguuni pa Yesu, niendelee kujifunza, hatimaye kwa kweli nikielewa nitabatizwa. Kama uko mahali hapa sasa, wewe sogea tu hapa mbele, nina ombi special kwa ajili yako. Bwana akusimamishe. Sogea. Hutaki kubatizwa leo, lakini unahitaji kuendelea kujifunza ili uweze kuelewa zaidi. Sogea. Sogea sasa. Sogea. Yesu akuita, akuita wewe, uje leo, uje leo, kwani kusita, akuita wewe.
Unataka upeo.
Msikie, msikie. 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 Yesu akuita. Yesu akuita, ujitoe moyo sasa. Msikie.
Tukiwa tumefumba wote macho, tukiwa tumefumba wote macho, bado ninaona wengine wakiwa wananitazama. Tukiwa tumefumba wote macho, zungumza na Mungu wako. Unafahamu changamoto ulio nayo, zungumza na Mungu wako. Yeye ni Baba kwetu, zungumza naye. Narudi nyumbani daima kwako, kwa upendo nipoke, naja nyumbani. Imba. Narudi nyumbani daima kwako, kwa upendo nipoke, naja nyumbani, narudi, narudi nyumbani, Baba uishie mahali pa juu mbinguni, wewe uliye muumbaji wetu, wewe ambaye uliacha enzi na utukufu mbinguni, ukatuthaminisha sana katika maisha yetu, msalabani ukaangikwa kwa ajili ya dhambi zetu. Mchana wa leo tunarudi nyumbani. Mwovu shetani ametutesa katika maisha. Mwovu shetani amecheza na afya zetu. Maisha yamekuwa magumu kwetu. Wakati fulani tunalia na maumivu katika miili hii, hata tusiwe na tumaini katika ulimwengu huu wa dhambi. Lakini mchana wa leo, kwa miguu yetu wenyewe, kwa vinywa vyetu wenyewe, tumetamka ya kwamba tumeamua kurudi nyumbani. Kwa kuwa wewe ni Baba na sisi ni watoto, watoto wako, tunarudi nyumbani vile tulivyo. Vile tulivyojeruhiwa na mwovu shetani, Baba, tunarudi mchana wa leo. Vile tunavyonuka dhambi katika maisha yetu, tunarudi hivyo tulivyo mchana wa leo nyumbani. Pamoja na magonjwa tuliyo nayo, tunatambua wewe ndiye tabibu mkuu, tumeamua kurudi nyumbani. Imani hii tuliyo nayo mchana wa leo, kwa imani hii tuliyoionyesha kwa kupiga hatua kusogelea msalaba wako wa Kalvari, ninakusihi Mungu wangu, kwa imani hii ndogo, shuka kutana na mahitaji yetu mchana huu. Wapo wenye matatizo ya afya zao, ninakusihi wewe uliye daktari mkuu, mkono wako wa uponyaji kuanzia sasa ukawe juu yao.
Ya kwamba Yesu